وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الفتح على الإمام. الفتح على الإمام. معنى الفتح على الإمام أن يرد عليه إذا أخطأ أو التبس عليه أو التبست عليه القراءة. Ni kumkumbusha akikosea imamu ile kumrudisha, au qiraa kilimtatiza, bi an yudhakkira lahu sawaba athnaa as-salah, ni ile kumkumbusha ilivyo sawa katikati ya sala, ndiyo alfathu ala al-imam, kumkumbusha imamu. Wasanna sallallahu alayhi wa alihi wasallam alfatha ala al-imam, ameweka Mtume sallam kumkumbusha imamu idha lubisat alayhi alqiraa, akitatizwa na qiraa kusoma ule imamu, sunna ni kumkumbusha. Wasanna sallallahu alayhi wasallam alfatha ala alimami idha lubisat alayhi alqiraa, ameweka Mtume sallam kumkumbusha imamu akitatizwa na qiraa. Faqad salla salatan faqaraa fiha falubbisa alayhi, Mtume alisali sala fulani akasoma katika sala hiyo akatatizwa na kusoma. Falamma nsarafa, alipomaliza kusali, qala li Ubay, Mtume alimwambia Ubay, asallaita ma'ana, je ulisali na sisi? Qala na'am, Ubay akasema ndiyo. Qala fama mana'aka an taftaha alayya, jambo gani limekuzuia kunikumbusha? Fama mana'aka an taftaha alayya, jambo gani limekuzuia kunikumbusha? Yani kwa nini hukunikumbusha? Kwa hadithi hii ni sunna, imamu akitatizika qiraa akumbushwe, asiwachiwe vile vile. Al isti3aadha wataflu fi salah lidaf'i alwaswasa. Al isti3aadha wataflu fi salah lidaf'i alwaswasa. Isti'adha ni kutaka hifadha kwa Allah. Isti'adha ni kutaka hifadha kwa Allah. Wataflu yaqulu nafkhu alhawai min alfami ma'a shay'in min arriq. Nafkhu alhawai min alfami ma'a shay'in min arriq, hii ni tafl, yani kupuzia kwa mdomo pamoja na kitu katika mate kutoka kidogo, hii inaitwa at-tafl. Wanafthu duna at-tafl, na kuna nafsi, nafsi ni chini ya tafl, wa huwa nafkhu alhawai min alfami. Nafthu ni kupuzia tu hewa kwa mdomo bila kutoa mate mate, lakini tafl ni kupuzia pamoja na kutoa mate. Sasa nasema al isti3aadha wataflu fi salah, kutaka hifadha kwa Allah na hiyo kupuzia kwa kutoa mate kwa ajili ya kuondosha wasiwasi. Lidafi alwaswasa, kwa ajili ya kuondosha wasiwasi. Qala rahimahullah, wa qala lahu Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu, ya Rasul Allah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yulabbisuha alayya. Uthman ibn Abi al-As alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati, sheitani amezuia baina yangu Na baina ya sala yangu. Inna shaitana qad hala baini wa baina salati, shaitani amezuia baina yangu na baina ya sala yangu, wa qiraati, na kisomo changu, yulabisuha alayya, ananitatiza kusoma. Nani mtatiza? Shaitani. Shaitani ananitatiza. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab, huyo ni shaitan anayeitwa Khinzab. Dhaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab, huyo ni shaitani anayeitwa Khinzab, ndiye anayewatatiza watu katika sala. Mtu akiona atatizika katika sala, basi tayari huyo sheitani ameingia pale, anamtatiza. Aidha hiyo ni qiraa au ni rakaa, hajui ni rakaa ya ngapi, ni sheitani. Dhaka shaitanun yuqalu lahu Khinzab, huo ni shaitan anayeitwa Khinzab, ndiye anayewababaisha watu katika sala. Na kuna shaitani anaitwa Alwalhan, huyu ni maalumu katika udhu. Huu ni maalum shaitani wa katika udhu, anababaisha watu katika udhu. Si nimeosha mkono huu, si sijaosha, sijui umekamilika au haujakamilika. Huyo ni shaitani maalum, naye anaitwa Alwalhan. Na huyu wa sala anaitwa Khinzab, ndiyo anayetataiza watu na kubabaisha watu. Mtume akamwambia Uthman ibn Abil As, fa idha ahsastahu, ukimuhisi, fata'awadh billahi minhu, takahifadha kwa Allah na sheitani huyo. Fa idha ahsastahu, ukimuhisi kwamba tayari anaanza kukutia wasiwasi, fata'awadh billahi minhu, takahifadha kwa Allah na shetani huyo. Watful ala yasarika thalatha, vivia upande wako wa kushoto mara tatu. Watful ala yasarika thalatha, na vivia upande wako wa kushoto mara tatu. Qala, akasema Uthman ibn Abil As, fafa'altu dhalika faadhhaba Allahu anni, nikafanya hivyo Allah akaniondoshea. Fafa'altu dhalika, nikafanya hivyo, faadhhaba Allahu anni, Allah akaniondoshea huyo Khinzab. Mafuhumu hadha? Kwa hiyo mtu anayebabaishwa katika sala anatakiwa afanye isti'adha, lakini hii ni akiwa mtu yuko peke yake. Hii akiwa mtu asali peke yake ndo anatakiwa afanye hiyo tafl upande wa kushoto. Hii ndio tafl, yani kumfukuza yule sheitani, lakini sio ndani ya safu, sio katika safu hapa pana maamuma wewe mfanye na yeye atakulipizia huyo maamuma ha? Lakini hii ni mtu yuko peke yake, anaona anatatizo na huyo sheitani amtia wasiwasi, ndio anatakiwa afanye isti'adha, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, halafu ndio apuzie mara tatu upande wa kushoto, sheitani ataondoka. يقول الشيخ بازمول: لخص المصنف ما تقدم بقوله في تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم: والسنة أن يرتل Quran ترتيلا لا هذا ولا عجلة. Tuliyasoma kule nyuma. الركوع. ثم كان صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من القراءة سكت سكتة. Hii isti'adha, narudia tena, hii isti'adha mtu anaifanya ikiwa anaona wasiwasi wa sheitani wambabaisha.
Haisomwi mwanzo wa sala, si mwanzo wa sala kwamba mtu aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu akbar. Kuna baadhi ya wazee ukisali nao utasikia wanafanya hivyo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar. Au wengine nawaitu wanusalia. Hayo yote mambo haya hakuna. Hakuna isti'adha iliyokuja kabla ya sala, hakuna hiyo. Hii isti'adha iliyokuja ni katikati ya sala, kama mtu anaona ana wasiwasi wa sheitani wa mjia, si kabla ya sala. Umefahamu eh? Arrukuu. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam idha faragha min alqiraa sakata sakta thumma rafa'a yadayhi ala alwujuhi almutaqaddima fi takbirati aliftitah wa kabbara wa raka'a. Kisha alikuwa Mtume sallam akimaliza kusoma hunyamaza kidogo kabla ya kurukuu. Alikuwa akimaliza kusoma hunyamaza kidogo, thumma rafa'a yadayhi, kisha huinua mikono yake, ala alwujuhi almutaqaddima, kwa njia zilizopita katika takbiratul ihram, ile aidha hapa kwenye masikio au kwenye mabega, kuinua mikono yake. Wakabbara, na hukabiru husema Allahu akbar, wa rakaa, na kurukuu. Wa amara bihima almusia salatahu, akamwamrisha hayo yule sahabi mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu, akamwambia, innaka la tatimmu salatu, innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudhu'a kama amarahu Allah, hakika haikamiliki sala ya mmoja wenu mpaka aeneze udhu kama alivyoamrisha Allah. Hatta yusbigha alwudhu'a kama amarahu Allah, mpaka aueneze udhu kama alivyomwamrisha Allah, yani atawadhe udhu kamili. Idha qumta ila salat, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kwa hiyo mpaka aeneze udhu, atawadhe udhu kamili kama alivyomwamrisha Allah. Thumma yukabbira Allah wa yahmadahu wa yumajjidahu, kisha amkabbir Allah na amsifu na amtukuze kwa kusema Allahu akbar. Wa yaqra ma tayassara min alquran, na asome aya inayosahilika katika Quran, mimma allamahu Allah, katika alivyomfundisha Allah, wa adhina lahu fihi, na akamruhusu. Thumma yukabbir, kisha atakabbir baada ya kusoma Qurani, wa yarka, na atarukuu. Wa yadau yadaihi ala rukbataihi, na ataweka mikono yake juu ya magoti yake, hatta tatma'inna mafasiluhu, mpaka viungo vyake vitulizane, watastarhi, na kulegea vile viungo vyake. Hii ni namna ya kurukuu. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Allah, ishtamala hadha alfaslu ala almasail altaliya. Almas'alatu alula, arrukuu min arkani alislam, rukuu ni katika nguzo za Uislamu na sala. Arrukuu min arkani sala, rukuu ni katika nguzo za sala. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa aqimu ssalata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Wa yaqulu ya Maryamu qunuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Wa yaqulu wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imin war-ruk'i as-sujud. Wa yaqulu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu Wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول صلوا كما رأيتموني أصلي. والصلاة تكبيرة إحرام وقيام وقراءة الفاتحة وركوع ورفع منه وسجود وجلوس بين السجدتين والسلام. Sala ni takbiratul ihram na kusimama na kusoma Fatiha na kurukuu na kuinuka na kusujudu na kukaa baina ya sijda mbili na kutoa salamu. Farrukuu ruknun min arkani sala. Kwa hiyo rukuu, kurukuu ni moja katika nguzo za sala. La tasihhu salatu linsani illa bihi, sala ya mtu haisihi isipokuwa kwa kurukuu. Mafhumu hadha? Katika hapa aliposema thumma kana sallallahu alaihi wasallam idha faragha min alqiraa sakata sakta, kisha alikuwa Mtume sallam akimaliza kusoma hunyamaza kidogo, yani kabla kurukuu. Inatakiwa mtu asiunganishe qiraatul Quran na takbira ya kurukuu. Suhufi Ibrahima wa Musa, Allahu akbar. Inma suhufi Ibrahima wa Musa, Allahu akbar. Ndio kunyamaza kidogo kabla ya kurukuu bila kuunganisha akhiru sura wa takbiru rukuu. Fahimtu? Haya. Nguzo katika nguzo za sala mtu akiiwacha kwa makusudi, swala ni batila. Hata mtu akiwacha wajibu kwa makusudi katika wajibati za sala, swala ni batila. Lakini mtu akisahau nguzo katika nguzo za sala, nini wajibu wake? Nguzo aiwa, airudie ile nguzo. Kama mtu amewacha nguzo kwa kusahau, wajibu ni kwamba airudie ile nguzo. Kwa mfano mtu alisahau akasujudu kabla ya kurukuu, baada ya kumaliza sura moja kwa moja akasujudu kabla ya kurukuu, amewacha nini? Nguzo katika nguzo za sala. Akikumbuka pale chini, akikumbuka kwamba hajarukuu, anatakiwa ainuke asimame, halafu arukuu. Tafahamu? Halafu ainuke i'tidal, halafu ndio aende kwenye kusujudu, aendelee kama kawaida. Ikiwa hakukumbuka akasujudu, kumbe kawacha rukuu, akasujudu, akakaa baina sajdataini, akasujudu tena, halafu akainuka. Baada ya kuinuka akakumbuka kumbe hakusujudu. Shafahamu? Akaanza kusoma Fatiha mpaka mwisho wa Fatiha, ile kurukuu akakumbuka kumbe ile rukuu ya kwanza mimi sikurukuu. Shafahamu? Hii rakaa ya pili itakuwa ni ya kwanza. Ile rakaa ya kwanza ni mulgha, inafutwa ile, haihesabiki. Ikiwa amefika pale pale mahali aliposahau nguzo ile, ameifikia pale pale ndio akakumbuka, ile rakaa nzima ile inakuwa ni mulgha. Hii ya pili sasa ndio inahesabika ni ya kwanza, kwa wataongeza rakaa moja. Shafahamu? Lakini ikiwa hajafika pale mahali aliposahau, kama hiyo alisujudu, katikati ya kusujudu ndio akakumbuka kumbe aliacha rukuu, hapo anatakiwa inuke haraka haraka arukuu. Shafahamu? Sababu bado hajafika kwenye ile rakaa ya pili ambapo pale ndiyo aliposahau. Mafhumu hadha alkalam? Sifatu rukuu, namna ya kurukuu. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yadh'u kaffaihi ala rukbatayhi wa kana ya'muruhum bidhalik, alikuwa Mtume sallam akiweka vitanga vyake juu ya magoti yake, ya magoti yake. Wakana yaamuruhum bidhalik, na alikuwa akiwaamrisha masahaba hilo. Wa amara bihi aidan almusia salatahu, pia alimwamrisha hilo yule mwenye kuharibu sala yake, kama marra anifa, kama ilivyopita huko nyuma. Wa kana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi kaannahu qabidun alayhima, na alikuwa akimakinisha mikono yake katika yale magoti yake kama kwamba ni mwenye kuyashika. Ile mwanzo, wakana sallallahu alaihi wasallam yadhau kaffaihi ala rukbatayhi, ilikuwa Mtume sallam akiweka vitanga vyake juu ya magoti yake, mujarradi wa kuweka. Halafu hii ya pili, wakana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi, ilikuwa akimakinisha ile mikono yake katika magoti, kaannahu qabidun alayhima, kama kwamba ni mwenye kuyashika yale magoti. Maana yumathilu hadha, hebu tuonyeshe Abubakar ni vipi? Aiwa, hadha, hii ndiyo kumakinisha, kumakinisha kama kwamba wayashika yale magoti. Ile ya kwanza ilikuwa ni kuweka. Sheikh Saadi yakul hii ya kwanza ikanasikhiwa, hii ya kuweka ikawa sasa ni kushika yale magoti, nafahamu eh? Na vidole vinakuwa ni mufarraja, si hivi, si kushika hivi, vinakuwa ni mufarraja. Umefahamu? Naam. Wakana yufarriju hadha, wakana yufarriju baina asabihi ay yufarriqu, katika rukuu. Wakana yufarriju baina asabihi, la yadhummu al-asabi, inma yufarrijuha wa yufarriquha, alikuwa akitanua vidole vyake, baina ya vidole vyake. Wa amara bihi almusia salatahu, akamwamrisha hilo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala, akasema, idha raka'ta fadha rahataika ala rukbataika, ukirukuu weka vitanga vyako juu ya magoti yako. Thumma farrij baina asabi'ika, kisha tawanya baina ya vidole vyako. Thumma mkuth hatta ya'khudha kullu udhwin ma'khadhahu, kisha kaa mpaka kila kiungo kichukue mahali pake, yani kitulizane. Baada ya kurukuu, thumma mkuth hatta ya'khudha kullu udhwin ma'khadhahu, mpaka kila kiungo kichukue mahali pake. Inaitwa nini hii? Inaitwa nini? Tumanina. Hii inaitwa tumanina. Ukirukuu ufanye tumanina, ni nguzo katika nguzo za sala, kutulia pale. Wakana yujafi wa yunahi mirfaqaihi an jambaihi, na alikuwa akiweka mbali tindi zake za mikono kuziepusha na mbavu zake. Hadhi mirfaqain, anaziepusha na mbavu akirukuu. Wakana yujafi wa yunahi mirfaqaihi an jambaihi, alikuwa akiepusha tindi zake za mikono hizi mirfaqaini, akiziepusha na mbavu zake. Si kurukuu kafanya hivi, la, inama watanua hii mikono yako, fahimtu? Aya. Wakana idha rakaa basata dhahrahu wa sawah, na alikuwa akirukuu hukunjua mgongo wake na huweka sawa, huweka sawa, hutandika mgongo wake na kuweka sawa. Hatta law subba alayhi alma'u lastaqarra, hata lau angemiminiwa maji juu ya mgongo yangetulizana. Wakana idha rakaa basata dhahrahu, hutandika mgongo wake, wasawahu, Na huweka sawa na kile kichwa. Hatta law subba alayhi alma'u lastaqarra, hata lau yangemiminiwa maji juu ya mgongo yangetulizana. Waqala lilmusii salatahu, akamwambia yule mwenye kuharibu sala yake, faidha raka'ta faj'al rahataika ala rukbataika wamdud dhahraka wamakkin liruku'ika. Ukirukuu faj'al rahataika, vijalie vitanga vyako juu ya magoti yako, wamdud dhahraka, na nyoosha mgongo wako, unyooshe mgongo wako, wamakkin liruku'ika, na makinika kwa rukuu yako. Wakana la yasubbu ra'sahu wala yaqna'u, na alikuwa Mtume saa sallam hainui kichwa chake wala hakiinamishi, walakin baina dhalik, lakini baina ya hapo, yani baina ya kuinamisha na baina ya kuinua mgongo wake. Ilikuwa hainui kichwa chake, ilikuwa hainui kichwa chake wala hakiinamishi, walakin baina dhalik, baina ya hapo. Fahimtu madha? Hebu tuonyeshe sifa hiyo Abubakar, kunyoosha mgongo, hata law subba alayhi alma'u lastaqar. Vipi? Aiwa, hadha huwa. Hii ndio kunyoosha mgongo, tunafahamu eh? Na kichwa ni vile kukiweka sawa na mgongo bila kuinamisha kichwa wala kukiinua. Ona hivi kuinamisha kichwa hii, hadha la yajuz, wala kuinua hakadha la yajuz. Fahimtu? يقول شيخ بازمول حفظه الله: المسألة الثانية متى يكون هذا الركوع؟ هي ركوع inakuwa wakati gani? الجواب يكون الركوع عقب انتهاء المصلي من القراءة بعد أن يقرأ الفاتحة وما تيسر من Quran في الركعتين الأوليين، وبعد الفاتحة في الرابعة والثالثة إذا لم يقرأ ما تيسر بعدها. Kurukuu inakuwa ni baada ya kumaliza mwenye kusali kusoma, baada ya kusoma Fatiha na aya zinazosailika katika Qur'ani katika rakaa mbili za mwanzo, na baada ya Fatiha katika rakaa ya nne na ya tatu, asiposoma sura yoyote iliyosailika. Baada ya kusoma hivyo ndiyo arukuu. Wathabitu anhu sallallahu alayhi wasallam annahu kana idha faragha min alqiraa sakata. Alhamdulillah. Yahdikum Allah. Iliyothubutu kutokana na Mtume sallam ilikuwa akimaliza kusoma sakata saktatan khafifa, hunyamaza kidogo, biqadri ma yarji'u ilayhi nafasuhu, kwa kiasi cha kurudi zile pumzi zake, si kuunganisha sura na takbiratur rukuu. Umefahamu eh? Wa baada an ya'khudha an-nafas yukabbiru takbiratar rukuu, baada ya kuchukua pumzi halafu ndio anakabiri ile takbira ya kurukuu. Fasaktatu allati sakataha ar-rasul sallam hiya saktatu akhdhi nafas, kule kunyamaza na kunyamaza Mtume ni kunyamaza kwa kuchukua pumzi. Wa hadha yadullu ala annaha saktatun khafifa, ni kunyamaza kudogo tu. Sakta laysat mashru'atan bidhatiha, kunyamaza ambako si kwamba ni sunna kwa dhati yake, wa innama hakadha kana yafalu sallallahu alaihi wasallam, wa hiya tabi'atu al-insani ba'da al-qira'a, na hii ni tabia ya mtu baada ya kusoma.
Baada ya kusoma unyamaza kidogo. Walam yathbut hadithun fi mashru'iyyati sakatatin muayyana fi salah, haikuthibiti hadithi maalumu katika sunna ya vinyamazo maalumu katika sala, haikuthibiti kwamba kulikuwa na kunyamaza maalumu katika sala ni sunna. Asema hiyo haikuja katika hadithi, lakini imekuja kwamba Mtume alikuwa akinyamaza kwa ajili ya hiyo kurudisha zile pumzi zake kabla hajarukuu. Asema innama dhakara alulamau anna alahaditha dallat ala anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kanat lahu saktatun khafifa ba'da takbirati al-ihram qabla al-qira'a yaqra'u fiha du'a al-istiftah. Maulama wametaja hadithi zinazofahamisha kwamba Mtume sallam alikuwa akinyamaza kidogo baada ya takbirati al-ihram, kabla ya kusoma Fatiha anasoma dua ya kuanzia sala. Wa kanat lahu sakta biqadri ma yartaddu ilayhi nafasuhu baina qira'ati al-Fatiha was-surati allati taliha, alikuwa pia na kinyamazo kidogo kiasi cha kurudi pumzi zake baina ya kusoma Fatiha na baina ya kusoma sura inayofuatia. Qadra hadhihi sakatat, qadra ma yarji'u ilayhi nafas, kiasi cha kurudi ile pumzi, halafu ana rukuu. Fala yushra'u bihasabi sunna tatwilu hadha sukut, haitakii kwa kulingana na sunna kurefusha kunyamaza huku. Baada ya Fatiha imamu anyamaza kiasi cha dakika 2-3, hiyo sio sunna, si sunna. Tunafahamu? Waqad dhakara ba'd al-fuqaha alladhina qalu biwujubi qira'ati al-Fatiha 'ala al-ma'mum qalu 'ala al-imami an yaskuta ba'da qira'ati al-Fatiha was-sura allati taliha saktatan biqadri ma yumkinu al-ma'mum min qira'ati al-Fatiha. Asema baadhi ya maulama wanaosema ni wajibu kusoma Fatiha kwa maamuma, wao wanasema ni juu ya imamu kunyamaza baada ya kusoma Fatiha na sura inayofuatia, anyamaze kiasi cha maamuma kuweza kusoma Fatiha. Wa hadha sukutu lam yudhkar dhalika fi sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kunyamaza huku hakukutajwa kabisa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hadithi inayosema hivyo kwamba imamu anyamaze mpaka maamuma wamalize Fatiha alafu yeye ndio aendelee na sura nyingine. Wakadha saktatu baada alqiraa qabla arrukuu, vile vile kunyamaza baada ya kusoma kabla arrukuu, hiya sakta khafifa, ni kunyamaza kidogo, laysat bitawila, si sana. Laysa kama dhakara baadhi alfuqaha biannaha sakta biqadri ma yaqra'u alma'mum suratul Fatiha au suratul Fatiha, kunyamaza kiasi cha maamuma kusoma Fatiha. La, idh lam yunqal dhalika, halikunukuliwa hilo. Walau fa'alahu ar-rasul sallam lanuqila, lau mtume angelifanya hilo angenukuliwa. Umefahamu? Walmamumu yaqra'u surata al-Fatiha fi sakatati al-imam, yani fi sakatatihi linnafas. Maamuma anasoma suratul Fatiha akinyamaza imamu, yani katika ile kutoa pumzi. Wala mahalla li an yuqala innahu yushra'u lilimami as-sukutu qadra ma tuqra'u suratul Fatiha. Umefahamu? Hakuna mahali pa kusema hivyo kwamba inatakiwa imamu anyamaze kiasi cha maamuma kusoma suratul Fatiha fi hadha almahalli au dhaka biduni dalil. Hakuna dalili hiyo. Tumefahamu? Almas'alatu thalitha, idha intaha al-imamu min al-qira'a wa arada ar-ruku'a, imamu akimaliza kusoma na anataka kurukuu, kabbara, huleta takbira. Wa hadha at-takbiru yarfa'u ma'ahu liyadaini, na takbira hii atainua pamoja naye mikono miwili. Imma an yarfa'a al-yadaini ma'a qawlihi Allahu akbar Ima ainue mikono pamoja na kusema kwake Allahu akbar, wa imma an yarfa alyadaini ba'da qawlihi Allahu akbar, na ima kuinua mikono baada ya kusema kwake Allahu akbar, wa imma an yarfa yadayhi awalan thumma yaqula Allahu akbar, na ima ni kuinua mikono yake kwanza kisha aseme Allahu akbar. Fahadhi thalathu ahwal, hizi ni hali tatu kama zilivyosema katika takbiratul ihram. Imma an yakuna raf'u al-yadaini muqtarinan bitalaffudhi biqawlihi Allahu akbar, ima ni kuwa kuinua mikono ni kwenye kukutana na kusema Allahu akbar. Athania an yakuna yaqulu takbira thumma ba'da dhalika yarfa'u yadayhi, aseme takbir kisha ndio ainue mikono yake. Allahu akbar ndio ainua mikono, sawa. Athalitha an yarfa'a yadayhi thumma yaqula ba'da dhalika Allahu akbar. Ya tatu ni kwamba ainue mikono kwanza kisha ndo aseme Allahu akbar. Allahu akbar. Hizi zote ni sunna. Aya dhalika fa'ala ajzaahu, lolote atakalolifanya hapo linamtosheleza. Waqad thabata hadha jami'uhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yote haya yamethibiti kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa rafu al-yadaini fi at-takbiri fi ar-ruku' min al-umuri al-muakkada, yani katika rukuu ni kama ile takbiratul ihram pia anafanya hivyo, ima ainue mikono pamoja na kusema Allahu akbar, au aseme Allahu akbar alafu arukuu, au atangulize Allahu akbar alafu ainue mikono ndio arukuu. Asema na kuinua mikono katika takbira, katika rukuu ni katika mambo yanayosisitizwa katika sala. Waqad dhakara alulama anna hunaka arba'ata mawadhi' yutaakadu fiha raf'u alyadayn au yataakadu fiha raf'u alyadayn. Maulama wametaja kwamba kuna sehemu nne ambazo hukokotezwa kuinua mikono. Almawdhi'u alawwal inda takbirati alihram, wakati wa takbira kuhirimia. Almawdhi'u athani rafu alyadayn inda arrukuu, wakati wa kurukuu. Almawdhi'u athani athalith inda arraf'i minhu, wakati wa kuinuka katika kurukuu. Sami Allahu liman hamida, kuinua mikono. Almawdhi'u arrabi' inda arraf'i min aljulusi litashahhudi ila arrak'ati athalitha, wakati wa kuinuka katika kukaa kwa ajili ya tashahud kwa ajili ya rakaa ya tatu. Baada ya tashahudi ya kwanza unakwenda kwenye rakaa ya tatu, pia wainua mikono. Kwa hiyo aidha uinue mikono pale chini au uinue mikono baada ya kufika juu rakaa ya tatu. هذه الأربعة يتأكد فيها رفع اليدين عند التكبير، فقد جاء فيها عن نافع أن ابن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر. ابن عمر alikuwa akiingia katika sala huleta takbira, wa rafaa yadaihi, na huinua mikono yake. Wa idha rakaa rafaa yadaihi, akirukuu huinua mikono yake. Wa idha qala samia Allahu liman hamida rafaa yadaihi, akisema samia Allahu liman hamida huinua mikono yake. Wa idha qama min arrak'ataini rafaa yadaihi, akiinuka kutoka katika rakaa mbili huinua mikono. Wa rafaa dhalika Ibn Umara ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, ameirufaisha hadithi hiyo Umar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya wala yarfauhuma baina sajdatayn, wala hainui mikono baina sajda mbili. Akhrajahu al-Bukhari fi kitabi as-salah, babu raf'i al-yadaini idha qama min ar-rak'atayn. Al-mas'alatu ar-rabi'a, Ma hiya sifatu rukuu, ni ipi namna ya kurukuu? Sifatu rukui an yahnia dhaharahu, ni kuinamisha mgongo wake, wa yadaa yadaihi ala rukbataihi, na kuweka mikono yake juu ya magoti yake, wa yakunu dhahru mustawiya, na unakuwa ule mgongo uko sawa, ni wenye kuwa sawa. Bihaithu law anna insanan ata bisahnin muqa'arin wa wadaahu ala dhahri lastaqarra, kwa namna ambayo leo mtu angeweka sahani iliyo na shimo kidogo akaiweka pale juu ya mgongo, basi chakula au maji yangetulizana katika sahani ile, sababu mgongo unakuwa sawa sawa hivi. Fahadha yadullu ala anna dhahra mustawin, hii inafahamisha kwamba mgongo unakuwa sawa. Waqad dhakara almusannif rahimahullah fima awradahu min alahadith anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana idha raka'a basata dhahrahu, Mtume ilikuwa akirukuu huutandika mgongo wake, hatta law subba alayhi alma'u lastaqarra, hata lau angemiminiwa maji yangetulizana. Lianna adh-dhahra yakunu ala alistiwa laysa bimunhanin, sababu mgongo unakuwa sawa sawa, haukuinama. Amma ar-ra'su warraqaba fala yusawibu ar-ra'sa ay la yahnihi ila al-asfal, hainamishi kile kichwa, wala yuqanni'u ay la yarfa'uhu, wala hakiinui kile kichwa akirukuu hakiinamishi wala hakiinui. Tafahamu? Mtu akirukuu anaangalia wapi? Mtu akirukuu anaangalia wapi? Pale maudhi'u sujud. Mtu anaporukuu anaangalia maudhi'u sujud, na maudhi'u sujud si chini, si chini, si chini ya miguu. Kwa ndio maana kichwa hakiinamishi. Tafahamu? Idhan la yusawibu rasa, hainamishi kichwa wala hakiinui. Wayaj'alu ar-ra'sa war-raqaba bimustawa adh-dhahr, anajalia kichwa na shingo mustawa ule ule mgongo, sawa sawa na mgongo. Kichwa na shingo ni sawa sawa na mgongo. La ala al-fakhidhaini fawqa ar-rukbataini wala ala as-saqi asfala ar-rukbataini, yani haangalii juu ya mapaja yaliyo juu ya magoti, wala haangalii juu ya mguu ulio chini ya magoti. Wayufarriqu baina asabihi, na atafarikisha baina ya vidole vyake. Wayashuddu biyadaihi ala alfakhidhaihi, ala fakhidhaihi, ala rukbatayhi. Wayashuddu biyadaihi ala rukbatayhi, na ataikaza mikono yake juu ya magoti yake. Kaannahu qabidun ala rukbatayhi, kama kwamba ni mwenye kushika juu ya haya magoti. Unafahamu? Kama kwamba ni mwenye kushika magoti. Kuna watu wengine washika hivi, wajishika hivi magoti. Unaelewa? Umeelewa? Yaani goti linakuwa hapa. Sio amepata wapi? Sio hivi. Sio hivi. Vidole vinakuwa hivi. Magoti yanakuwa umewashika hivi. Sio hivi. Kama mtu akata sahani ya halua bwana. Almas'alatu alkhamisa at-tumanina fi ar-ruku', kujituliza katika rukuu. Wa hadha ma'na hadithi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, idha raka'ta fadha rahataika ala rukbatayka, ukirukuu weka vitanga vyako juu ya magoti yako. Thumma farrij baina asabi'ika, kisha tawanya baina ya vidole vyako. Thumma mkuth Hatta ya'khudha kullu udhwin ma akhadhahu, kisha kaa pale mpaka kila kiungo kichukue mahali pake. Tumanina, kutulizana. Almas'alatu sadisa, laysa min as-sunnati fi ar-ruku' an tulsiqa al-yadayn min jihati adh-dhandi min fawqi al-mirfaq an tulsiqaha bibatnika au bisadrika. Si katika sunna katika rukuu kuambatisha mikono yako, mikono katika upande huu wa zandi. Zandi ni hapa, kuambatisha min fawqi almirfaq an tulsiqaha bibatnika, kuambatisha na tumbo lako au bisadrika au kifua chako. Walakinna sunna an tub'ida yadayka an badanika, sunna ni kuweka mbali mikono yako na mwili wako. Ukirukuu uweke mbali, usiambatishe na gandamize na tumbo lako wala na mbavu zako wala mapaja yako. Wa hadha maana ma jaa fi sifati salatihi sallam, wa kana yujafi wa yunahi mirfaqaihi an jambaihi, alikuwa akiweka mbali mirfaqi zake na mbavu zake, haziweki hivi, anaziweka mbali. Ay annahu sallam ma kana yulsiqu yadayhi bijambaihi bal kana yunahihima an jambaihi, hakuwa akishikanisha mikono yake na mbavu zake, bali alikuwa akiweka mbali na mbavu zake. Wa hadhihi riwaya taqtadi an yaj'ala al-yada kalwatari fil qaws, na riwaya hii inahukumia kujalia mkono kalwatar katika qaus, ule upinde ule. Fayakunu aljismu kalqausi walyadu kalwatar, inakuwa ule mwili ni kama qaus, kama ule upinde, upinde maarufu ule mshale ule wa kuwekea mshale ule ndio qausi ule. Inakuwa jismu kalqausi waliyadu kalwatar. وقد جاء ذلك الوصف في بعض الروايات يريد إذا ركع أي أن اليد تكون بعيدة عن الجنب والجسد. Kalqausi walwatar ni hivyo, yani mkono unakuwa mbali na mbavu zake na pia na mwili wake, mikono inakuwa mbali na mbavu na mwili. An Abbas ibn Sahl ibn Sa'd qala اجتمع أبو حميد وأبو أسيد وسهل بن سعد ومحمد بن مسلمة فذكروا صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أبو حميد أنا أعلمكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Humaid akasema mimi nitakufundisheni sala ya mtume wa Allah صلى الله عليه وسلم. Inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam raka'a fawadaa yadayhi ala rukbatayhi kaannahu qabidun alayhima. Mtume صلى الله عليه وسلم alirukuu akaweka mikono yake juu ya magoti yake kama kwamba ni mwenye kuyashika yale magoti. Wawattara yadayhi fanahahuma an jambaihi, akapanua ile mikono yake akaiweka mbali na mbavu zake. Hadha huwa hii wakati wa kurukuu, sawa. Lakini hiki ikiwa katika safu hutafanya hivi, hii taban ni imamu au asal peke yako, lakini katika safu utajitahidi kidogo usigandamize na mbavu, lakini kidogo usimguse mwenzako ikawa ni hivi sasa. Safahamu. أخرجه الترمذي في كتاب الصلاة باب ما جاء أنه يجافي يديه عن جنبيه في الركوع، حديث رقم 260. والدارمي في الصلاة باب التجافي في الركوع، حديث رقم 1306. قال الترمذي حديث أبي حميد حديث حسن صحيح.
Waqala wa huwa alladhi ikhtarahu ahlul ilmi an yujafiya ar-rajulu yadayhi an jambayhi fi ar-ruku'i was-sujud, mtu kuweka mbali mikono yake na mbavu zake katika rukuu na sujud. Na Sheikh Albani anasema hii ni kwa mwanamume na mwanamke, hakuna farqa, mwanamke pia hivyo hivyo. هذه المسائل هي المتعلقة بالفقرة السابقة، وتبقى مسألة مهمة في الركوع، وهي ما حكم الاطمئنان في الركوع، حكم ya kujituliza katika rukuu. أقول هذه المسألة لها أهميتها، yana umuhimu wake, رغم أنها وردت في الكلام السابق، إلا أن المصنف عاد وعقد لها فقرة خاصة كما في المتن، فقال وجوب الطمأنينة في الركوع. Imeshatangulia, lakini kwa umuhimu wa kujituliza na tumanina kwa bali nguzo, Sheikh Al-Albani akaweka mlango mwingine akauita wujubu tumanina fi rukuu, wajibu wa kujituliza katika rukuu. Wa hadha babun tawilun nakhudhu insha Allah ghadan. Wallahu a'lam.